Hamjambo wanafunzi, mu wazima? Leo ni siku ya hadithi. Nitawahadithia kuhusu Ajuza na kijana mmoja. Mada ya hadithi yetu ni wema hulipwa wema. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Koi alitoka nyumbani mwendo wa saa 8. Alikuwa anaelekea kwa kina Mariamu kuomba kitabu. Mwalimu Busara alikuwa amewapa kazi ya kusoma hadithi. Hakuwa na vitabu vya kusoma. Wazazi wake hawakuwa na uwezo wa kumnunulia vitabu vya hadithi. Njiani alikutana na nyanya aliyemfahamu. Aliitwa Bi Mpole. Bi Mpole alikuwa na umri mkubwa. Licha ya umri huo, hakusita kujifanyia kazi zake. Koi alimwamkua kwa heshima. Aliona jinsi alivyokuwa amelemewa na mzigo uliokuwa mgongoni. Aliomba kumsaidia kubeba mzigo huo. Bi Mpole alitua mzigo na kumtwika Koi kichwani. Alimshukuru sana Koi kwa usaidizi wake. Walipofika kwake, Bi Mpole alimwandalia Koi kitoweo cha ndizi. Alimpongeza kwa kuwa mtoto mzuri. Koi akakimbia kwenda kwa kina Mariamu. Haya basi mwanafunzi, natumai umependezwa na hadithi hiyo ya Koi na Bi Mpole. Imefikia wakati wa kujibu maswali. Swali letu la kwanza ni, kisa hiki kinatufunza nini? Umejifunza nini kutokana na hadithi hiyo? Mimi nimejifunza tufanye mema kila wakati. Je, wewe? Swali la pili, Koi alikuwa anaelekea wapi? Koi alikuwa anaelekea wapi? Alikuwa anaelekea wapi? Alikuwa anaelekea kwa kina Mariamu. Swali la tatu, Koi alikutana na nani njiani? Koi alikutana na nani njiani? Kutokana na hadithi nimesema Koi alikutana na nani? Alikutana na nyanya aliyemfahamu na jina lake lilikuwa Bi Mpole. Umepata hilo? Swali la nne. Koi alimsaidia Bi Mpole vipi? Koi alimsaidia Bi Mpole vipi? Unaweza pata jibu? Jibu ni Koi alimsaidia kwa kubeba mzigo. Alimsaidia kwa kubeba mzigo. Umepata ngapi? Zoezi la pili ni chagua jibu sahihi kutoka mabanoni. Na maneno yetu ni samahani, pole, asante, salimia, nishapoa. Swali la kwanza, ukikutana na rafiki yako njiani utafanya nini? Ukikutana na rafiki yako njiani utafanya nini? Nitam. Lipi ndilo jibu sahihi? Jibu sahihi, nitamsalimia. Nitamsalimia. Swali la pili, unapomkosea mwenzako utamwambia nini? Unapomkosea mwenzako utamwambia nini? Jibu ni pole. Nitamwambia pole. Swali la tatu, mwenzako akikuambia pole, utajibu kwa kusema nini? Mwenzako akikuambia pole, utamjibu kwa kusema nini? Nitamjibu kwa kusema nishapoa. Jibu letu ni nishapoa. Swali la nne, ukisaidiwa na mwenzako utamwambia nini? Ukisaidiwa na mwenzako utamwambia nini? Nitamwambia asante. Jibu letu pale ni asante. Swali la tano, ukitaka ruhusa ya kutoka nje ya darasa utasema pengo mwalimu, naomba kutoka. Ukitaka ruhusa ya kutoka nje ya darasa utasema pengo mwalimu, naomba kutoka. Utamwambiaje mwalimu unapotaka kutoka? Nitamwambia samahani mwalimu, naomba kutoka. Jibu letu pale ni samahani. Samahani mwalimu, naomba kutoka. Kufikia hapo mwanafunzi wangu, sina budi kukupa zoezi la ziada ambalo ni tunga sentensi ukitumia maneno haya. Tunga sentensi ukitumia maneno haya. Pole, pole. Asante, asante. Nashukuru, nashukuru. Tafadhali, tafadhali. Karibu, karibu. Nisamehe, nisamehe. Asante sana kwa kutazama video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe ndiposa tusome mengi pamoja. Hadi wakati mwingine, kwa heri.